Wanaleta fungu la kumi, wengine wanaleta si waombewe. Ndio naambia wewe unashindwa leta hela ya kutosha. Unapotaka Mungu akuweke kwenye eneo la watu special, unatakiwa na wewe Mungu mjali ili akuweke kwa watu special. Sasa na wewe unajiongeza ili uwe uonekane wa special, na unatakiwa na wewe upeleke vitu vya special. Ina maana usipeleke 2000, peleka 10,000. Ina maana usipeleke 10,000, peleka 100,000. Ina maana usipeleke 100,000, peleka 1,000,000. Ina maana usipeleke 1,000,000, peleka 20,000,000. Ndipo hapo sasa watu wakasema, nataka kuketishwa katika ulimwengu wa watu special, kama huyo kichaa aliyeketishwa katika watu special. Watu walimiminika kutoa hizo hela, walimiminika, alipata zaidi ya milioni kadhaa. Wamemaliza mkutano, si unajuaga machungaji ya siku hizi yanapenda hela. Yakafuta hela, akabeba hela zote na za yule kichaa waliyepanga mradi wa muujiza. Hana anamfuata, vipi kaela kangu nitakupa. Subiri subiri kesho. Kesho inafika, mkutano umeisha, mchungaji akaondoka. Jamaa akajitokeza, huyu ni mshenzi kabisa. Yaani mimi nimekaa siku 5 hapa naigiza niwe kichaa ili tupige hela, anipe hela yangu, kaondoka na hela yangu. Ndio tunajua kumbe kamuujiza kaliko hangaika watu wakavutwa, kesho yake kalikuwa ni kamtego, kamtengenezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye muujiza wa kweli ni wanafunzi wa Yesu. Hebu jipigie wewe mwanafunzi wa Yesu. Sisi tukifanya muujiza hatuwezi kukutangaza, hatuwezi kuwa bendera, hatuwezi kuenda na wewe kila eneo tunakokwenda tunauliza huyu huyu imekuwa hivi. Hatuwezi, hizo biashara hatuna. Na ndio maana sisi hatuwezi eti umeponywa tuambie Mungu amekutendea nini kwenye ushuhuda. Tunaka ushuhuda wa kijinga kijinga wa namna hiyo. Mungu akubariki sana. Sisi ushuhuda wetu ni kumshukuru Mungu na kumtukuza yeye aliyekutendea maajabu ukauone uzima wa milele, kwamba ulikuwa mwenye dhambi na sasa ni mtakatifu wa Bwana. Sema amen. Sasa leo.